Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa qudwatana Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, fauhayyikum bitahiyati al-Islam al-khalida, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha Allah na kipenzi chetu, mtetezi wetu, shafii wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile alivyotukusanya hapa katika nyumba yake hii tukufu katika Rawda min Riyadhil Janna, bustani miongoni mwa bustani za peponi, na katika suq min aswaqil akhirah, soko miongoni mwa masoko ya akhirah. Tunamwomba ya Rabbi kwa ukarimu wake na rehma zake akatukutanishe pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake ya juu Al-Firdaus al-A'la, Allahumma amin. Tunamwomba Rabbi wale wagonjwa miongoni mwetu maspitalini na majumbani, na walio na dhiki zao, ya Rabbi aondolee magonjwa yao, na walio na dhiki ya Rabbi atuondolee dhiki zetu, na atuongozee wake zetu na watoto wetu, na atupe mwisho uliokuwa mwema, na akatukutanishe pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake ya Al-Firdaus al-A'la, Allahumma amin. Ikhwata al-iman, tukiwa tuko wiki ya pili, Alhamis ya pili hii tangu tufungue darsa yetu hizi za silsila ya visa vya waja wema waliotangulia, na ufunguzi wetu katika juma lililopita tulimzungumza at-tabi'i al-Jalil al-Hasan al-Basri. Tabi'i huyu ndio tulimfungua katika awamu hii ya darsa zetu tangu tuzifungue, tumeanza naye al-Hasan al-Basri. Tumezungumza katika juma lililopita kuzaliwa kwake, kwamba huyu tabi'i huyu amezaliwa katika mji wa Madina, na tukazungumza vile vile kwamba baada ya kuzaliwa kwake akapata sharaf ya kwenda kulelewa katika nyumba ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nayo si nyumba nyingine, ni nyumba ya mama yetu Ummu Salama radhiyallahu anha. Bibi huyu mke wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpokea Al-Hasan al-Basri, akamchukua kama vile ni mwanawe, akamlea, akawa anazunguka katika nyumba za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huo ulikuwa ni mwaka wa 21 Hijria. Akapata bahati kama wanavyoeleza wanaochuoni wa sira, wanaochuoni wa historia, kwamba kunyonyeshwa na huyu Ummu Salama mke wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bahati hii ikamuinua katika aina mbili, ikamfanya kwamba yeye Ummu Salama kwake yeye ni mama yake katika kunyonya, lakini vile vile ikamfanya kwamba ni mama yake kama vile tulivyokuwa sisi waumini wengine, wake za Mtume, wakeze Mtume ni mama zetu. Yeye vile vile mke wa Mtume akawa ni mama yake kama tulivyokuwa waumini wengine. Annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum, kwamba wakeze Mtume kwetu sisi wote waumini wote tunahesabika kwamba wale ni mama zetu.
Lakini Al-Hasan al-Basri akatushinda na fadhila nyingine ya juu zaidi, kwamba yeye kunyonyeshwa na mke wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mama yake katika kunyonya. Miaka ikenda ikiwa amezaliwa na mama yake kwa jina tumelizungumza katika juma lililopita, anayofahamika kwa jina la Khaira. Miaka ikasogea ikasogea mpaka alipofika umri wa miaka 14 akaondoka katika mji wa Madina pale alipozaliwa, masqati rasihi, akaondoka kwenye mji ule akaelekea kwenye mji mwingine uliofahamika kwa jina la Basra, na kupitia jina hilo mji huo aliohamia ndio umaarufu wake ukaambatana na jina lake, akaitwa Al-Hasan Al-Basri kwa sababu tu kwamba yeye alihamia kwenye mji ule na akaishi kule, akawa yuko katika misikiti ya mji ule wa Basra, anazunguka kuchota elimu za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliokuwepo kwa wakati ule. Akachota elimu kiasi kikubwa kwa sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaofahamika kwa jina la Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Akaichota elimu, akasoma sana kwake yeye mpaka kiasi ya kwamba akachukua kiasi kikubwa katika elimu, na akawa ni mtu ambaye kwamba ana ilmu ya fiqhi, elimu ya kujua sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka wakadiriki baadhi ya wema kuzungumza kwamba hakuna mtu anayejua halali na haramu kama anavyoijua Al-Hasan al-Basri. Lakini sio tu kuchota katika elimu ya kisheria, bali vile vile alichota katika ilmu za kilugha, na kwa ajili ya hiyo akasifika mno Al-Hasan al-Basri kwamba anaijua ni fasaha zaidi katika mambo ya lugha, ukiachilia mbali kwenye sheria, kwenye fiqhi, kwenye tafsiri, mote humo alikuwa yumo. Elimu yake ilivyokuwa kubwa huyu tabi'i, ilivyokuwa nzito, ilifika wakati baadhi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwao wakiulizwa swali, akiwepo katika ile majlis Al-Hasan al-Basri, basi wale masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanajizuia kulijibu, kama vile ilivyopokelewa kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Mara moja alikuwa anaulizwa swali, akawaambia watu, isalu Al-Hasan, muulizeni Al-Hasan, fa innahu sami'na, fa innahu sami'a kama sami'na, kwani hakika yake yeye huyu Hasan amesikia yale ambayo kwamba katika sheria ya dini kama vile sisi tulivyosikia. Sami'a kama sami'na wa hafidha, lakini yeye akahifadhi yale ambayo kwamba aliyoyasikia. Wanasina, lakini sisi tukasahau. Kwa Anas bin Malik anawaambia wale watu waliokuja kumuuliza, ambia jamani, hebu haya maswala yenu yapelekeni kwa huyu Al-Hasan al-Basri, kwa sababu yeye ana sifa kwamba amesikia kama yale ambayo kwamba tumeyasikia sisi. Samia kama sami'na wa hafidha, lakini yeye akahifadhi mambo mengi. Wanasina, lakini sisi tumesahau. Kwa bora mkamuulize yeye. Hii inakuonesha kitu gani? Inakuonesha kiasi gani huyu bwana Al-Hasan al-Basri jinsi alivyokuwa amekita miguu yake katika kuidumikia na kuisoma dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mara moja Al-Hasan al-Basri aliwahi kuulizwa mtu mmoja, tulizungumza ndio tulipoishia katika wiki iliyopita, kwamba kuna bwana mmoja aliambiwa, hebu tuelezee kuhusiana na huyo Al-Hasan al-Basri, wamjua vipi wewe? Kuna kiongozi wa mji ambaye alifahamika kwa jina la Maslama bin Abdul Malik, alimchukua bwana mmoja akamwambia, hebu Nielezee kuhusiana na Al-Hasan al-Basri. Huyu kiongozi anamuuliza yule bwana aliyefahamika kwa jina la Khalid, wewe Khalid, hebu nizungumzie kuhusiana na Al-Hasan al-Basri, wamsemaje wewe, wamzungumziaje huyu? Yule bwana alipoulizwa swali lile, akamwambia yule kiongozi, amwambia kama swali umeweza kuliweka sehemu, basi hii ndio sehemu yake mwenyewe, kwa sababu mimi namjua huyu Hasan kuliko mtu yoyote. Mimi ni jirani yake, lakini vile vile mimi ni mtu ambaye kwamba nakaa naye pia katika baraza moja katika mazungumzo, kwa hiyo namjua vizuri sana. Nitakuelezea madamu umezitaka kuzijua sifa zake, nitakuelezea. Akamwambia, hebu hati zilete, nataka nizisikie. Hati ma indak, lete. Akamwambia, innahu mruun, hakika yake yeye ni mtu, sariratuhu kaalaniyatihi, ule undani wake ndio sawasawa na uwazi wake, ndani na nje ni sawa sawa. Ukimwangalia Al-Hasan al-Basri, sio kama ndani ana mafundo fundo, nje uko kivingine. Hapana, sariratuhu kaalaniyatihi wa qawluhu, na mazungumzo yake, kafi'lihi, yanaendana na vitendo vyake. Sio mazungumzo ni mengine, vitendo ni vingine. Idha amara bima'rufin, anapoamrisha mambo mazuri, kana a'mala nnasi bihi, anakuwa ndo mtu wa mwanzo kulifanyia kazi lile jambo. Wa idha naha an munkarin, na akikataza baya, akisema jambo hili jamani alifai, kana atraka nnasi lahu, anakuwa ndo mtu wa mwanzo kuliacha lile baya. Walaqad raaituhu, huyu bwana anaendelea kumwelezea yule kiongozi, huyu bwana Khalid anamuelezea yule kiongozi alimuuliza, amwambia walaqad raaituhu mustaghniyan 'anil nas zahidan bima fi aidihim, mimi katika maisha yangu yote nimemuona huyu Al-Hasan haviangalii vile vilivyokuwa kwa watu, wala hana vipango navyo, wala hashughuliki na vitu vya watu. Wa raaitu nnasa, na nimewaona watu muhtajina ilayhi, yeye hana mpango na watu, lakini watu wanamuhitajia. Talibina ma indahu, kwa kile alichokuwa nacho katika ilmu. Yeye watu hashughuliki nao, lakini watu wanashughuli naye kwa sababu wanahitajia katika ile elimu aliyoibeba. Faqala Maslama, Maslama baada ya kuelezewa habari ile akamwambia ya Khalid, yule kiongozi akamwambia yule mwenye kusimulia, hasbuk, tosha. Kaifa yadhillu qaumun, vipi itapotea qaum, fihim mithlu hadha, ikiwa ndani kuna mtu anayefanana na Hasan, kuna Hasani ndani yake, kuonesha kwamba alikuwa ni mtu mwenye ilmu, ni mtu mcha Mungu, ni mtu mwenye kuyafanyia kazi yale ambayo kwamba ameyasoma katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa msanga wake, visa vyake vinaanza. Kisa cha kwanza, twendeni kwa pamoja tusikie sasa mitihani aliyokutana nayo, pamoja na ilmu yake, pamoja na uchamungu wake aliokuwa nao, pamoja na kwamba yeye hajipendekezi kwa watu, akadhalilika kwa watu, watu wanamuhitajia yeye, pamoja na sifa zote hizo nzuri alizokuwa nazo Al-Hasan al-Basri, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakumwacha mja wake hivi hivi, akamuonja na mitihani. Na hii ndiyo desturi ya maisha, sunnatul haya, kwamba binadamu huwezi ukaachiwa hivi hivi bila ya kuonjwa na yale na haya na kile na hichi. Na Allah mwenyewe amelisema hili kwenye Qur'anul Karim mwanzo kabisa katika Suratul Ankabut, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun walaqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Allah anasema katika aya hizi kwamba wanadhania watu, unadhania wewe binadamu, wewe mu'min, Unadhania kwamba utasema, utaachiwa useme amanna, nimeamini, ana mu'min, mimi mu'min, wa hum la yuftanun, usiingizwe kwenye mitihani hii na ile. Wewe nani mpaka usiingizwe kwenye mitihani kwenye riziki zako? Wewe nani usiingizwe mitihani kwa ajili ya familia yako? Wewe nani usiingizwe kwenye mitihani katika afya yako? Wewe nani? Am hasibtum an tadkhulul janna, madhania kwamba tutaingia peponi, tutapewa zile funguo za kuingia peponi. Walamma yatikum mathalu alladhina khalau min qablikum, hayajakujieni nyie yale waliowajia waliopita kabla yenu. Yamewajia vitu gani hao waliopita kabla yetu? Masatuhumul ba'sa'u wadh-dharra'u wazulzilu hatta yaqula ar-rasul walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah. Mitihani walitikiswa hawa waliotangulia katika hawa mitume, mpaka wakafika wakati wanazungumza, wanasema mata nasrullah, itakuja lini nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala inna nasrallahi qarib, nusra ya Mwenyezi Mungu iko karibu. Kadri unavyoingia vile kwenye mitihani, misanga, kila jambo waliona halendi, matatizo, ukigusa hichi cha hivi, ujue hiyo ndio sunna ya maisha. Mwenyezi Mungu anataka kuonje, kwa sababu kishasema mwenyewe kwenye Qur'an, ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun walaqad fatanna alladhina min qablihim, waliingizwa kwenye mitihani na fitna waliopita kabla yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mitihani hiyo akawadhihirisha wa kweli ni wapi na waongo ni wapi. Na ndiyo lengo la kuumbwa binadamu. Lengo la kuumbwa binadamu ni kuja kufanya ibada na kuwekewa mitihani apimwe ile imani yake. Allah anasema katika Suratul Mulk, tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Lengo ni mitihani, upewe binadamu. Kupitia hiyo mitihani ndio daraja yako inapopanda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Al-Hasan al-Basri huyu naye ni kama vile walivyokuwa wengine. Ikiwa mitume wameonjwa na mitihani, na yeye akaonjwa na mitihani. Sasa tutasoma baadhi ya mitihani na baadhi ya maneno yake na visa vyake ili tuzidi kuwaona wale wema, tujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema mtunzi wa kitabu chetu, anaanza msanga wa mwanzo, anasema walamma waliya al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi al-Iraq. Al-Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi, huyu kiongozi wa kidola ya Kiumawiya, alikuwa ni governor, ni kama vile tukisema mkuu wa mkoa ili tufahamiane. Huyu Al-Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi, ukisoma katika historia zote, ni mtu alikuwa na mazuri yake, lakini alikuwa na mabaya mengi sana. Na miongoni mwa mabaya aliyokuwa nayo kubwa ilikuwa akisifika ni mtu mwagaji damu, mchinjaji. Ilikuwa hajali kabisa katika kuchinja. Yani wewe ulikuwa ukikosea, ukileta mambo ambayo kwamba hayaeleweki katika utawala wa Kibani Umayya, basi akija Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi, ile kesi ikifika kwake, yeye hakucheleweshei, anakuchinja hapo hapo. Ni mtu alikuwa akitisha. Ukisoma historia mambo yake yalikuwa yakitisha tisha. Na mara moja huyu Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi alipopewa sasa huu ukuu wa mkoa katika huo mji wa Iraq ambao sasa hivi ni nchi, alipotumwa sasa ndo akawe kiongozi katika mji ule wa Iraq, aende kule. Alipofika akaingia msikitini, watu wamejazana msikitini kama hivi. Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi akapanda paka kwenye mimbar. Yeye ndo amepewa, ndio tayari ashapewa idhini ya kwenda kuwa kiongozi kwenye mji ule. Alipofika pale akawa anazungumza na wale watu waliohudhuria kwenye msikiti, anazungumza nao, Anawaeleza kwamba jamani, mimi nimetumwa na Amiri al-Mu'minin Abdul Malik bin Marwan nije niwe kiongozi katika mji wenu huu wa Iraq. Watu wakati anazungumza Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi, ikawa wanaleta kama mchezo katika ile majlisi ya msikiti, wanazungumza zungumza, yeye anazungumza na wale wanazungumza maneno pembeni. Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi akasema, inni la ara ru'usan qad aina'at, mimi niko juu hapa ya mimbar, lakini naona tayari kuna vichwa vimeiva hapa. Inni la ara ru'usan qad aina'at, naona kuna vichwa vimeiva hapa. Wahana qitafuha wa inni la sahibuha, na vimefika wakati hivi vichwa vilivyoiva vimefika wakati wa kuchumwa, na mimi ndio mchumaji mwenyewe. Kwamba anawaona kwamba kuna watu wanatakiwa kuuliwa, wanaleta michezo michezo msikitini, na mimi ndio muuaji mwenyewe. Na haikuchukua muda kweli, pale pale nje ya msikiti akachinja mmoja wao, hana mchezo. Sasa huyu alipotumwa kwenda mji wa Iraqi kwenda kuwa ni kiongozi, Iraqi ndio mji mkubwa. Chini ya Iraqi kuna Basra na kuna Kufa, na huyu tulimsoma Al-Hasan al-Basri, yeye yuko katika mji wa Basra, ina maana yuko chini ya utawala wa nani? Wa Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi. Alipofika Hajjaj akaanza kufanya yale mambo yake ya ujabari, kufanya ule ujemedari wake na kufanya ule udikteta wake. Kana Al-Hasan al-Basri ahad ar-rijal al-qala'il alladhina tasaddaw litughyanihi. Al-Hasan al-Basri pamoja na hizi sifa zote zilizosema za Hajjaji kwamba ni mtu mchinjaji, mtu safaki, ni mtu ajali, lakini Al-Hasan al-Basri alikuwa ni miongoni mwa watu ambao kwamba waliosimama kumzuia ule ujemedari wake na ule utughiani wake, uvukaji mipaka wake, na wakamuonesha kwamba hapa ndio mipaka ya Mwenyezi Mungu hutaki kuvuka. Yeye Hasan al-Basri hakumuogopa Hajjaj bin Yusuf Thaqafi. Sasa mara moja Al-Hasan al-Basri min dhalika, siku moja ilitokea, halikuwa amuogopi, anaeleza haki wazi wazi mbele yake. Mara moja ilitokea anna al-Hajjaj bana linafsihi binaan fi Wasit, alijenga kasri lake kubwa katika mji ambao kwamba uko huko huko Iraq unaofahamika kwa jina la Wasit, mji uko Iraq huko, kajenga jengo kubwa, kasri lake mwenyewe kapanga akaishi yeye Hajjaj. Falamma faragha minhu, alipomaliza kulijenga lile jengo lake Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi, yeye ndio kiongozi sasa, mkuu wa mkoa. Nada fi nnas, akawaita watu, an yakhruju, watoke kwa ajili ya kwenda kufurahia lile jengo alilolijenga, waduai lahu bilbaraka, na wakamuombee baraka katika lile jengo lake. Kawaida mara nyingi wafalme wanapojenga yale makasri yao, majumba yao yale makubwa makubwa, wakimaliza kujenga, na hii ni ada inaendelea mpaka sasa hivi, mtu akimaliza kujenga nyumba yake anawaita watu wamuombee dua, wamuombee baraka. Mpaka sasa hivi hizi tamaduni zipo. Sasa hizi sio kama za sasa hivi, ni tangu zamani wakati huo, na wafalme ndio walikuwa wakifanya kwa wingi mambo haya. Wanawaita watu pale, wanawaambia haya, njoni mtuombee dua. Alipofika Al-Hasan al-Basri hakuipoteza hii fursa ya kwenda kuliangalia kukusanyika na watu kwenye ile jumba la ule Al-Hajjaj. Fakharaja ilaihim, akatoka Al-Hasan al-Basri mpaka kwa wale watu wote waliokusanyika kwenye lile jumba, jumba zuri lapendeza. Akaenda mpaka pale, akaenda kuwapa mauidha na kuwaonesha kwamba hichi mnachokiona kwenu chenu, mnachokiona kwa macho yenu mwakiona ni kitu kizuri, lakini hakina thamani yoyote. Akazungumza maneno, Walamma balagha almakan, alipofika ile sehemu, wanadhara ila jumui nnas, akawaangalia wale watu walivyokusanyika. Wahiya tatufu, watu wote wanazunguka kwenye lile kasr, wanalizungumza, kasri zuri ile, angalia pale walivyoweka hivi, angalia hivi walivyoweka hivi, angalia hivi walivyoweka hivi. Al-Hasan al-Basri akaliangalia lile kasri na akawaangalia wale watu jinsi walivyohadaika, akawaambia laqad nadharna, sisi hapa tumekuja kuangalia alichokijenga akhbathul akhbathin, mtu mchafu kuliko wachafu wote mliowaona, huyu ndio amejenga hili jambo, tumekuja kuangalia upumbavu wake. Fawajadna, lakini wakati tunaliangalia hili, tukiangalia nyuma yetu, anasema tunamuona sio kama yeye ni wa mwanzo Hajjaji kujenga jambo kama hili, jumba kama hili. Twaona kwamba anna Firauni, kwamba Firaun shayyada a'dhama mimma shayyad, amejenga kubwa kuliko ile alilolijenga Hajjaji. Wa bana a'la mimma bana, na ameinua jumba lake zaidi alivyoinua Hajjaji. Anawazungumzia wale watu waliokusanyika pale, ambia nyewe mnashangaa hichi alichokijenga huyu mtu akhbathul akhbathin, mwamwangalia kwamba kafanya kitu. Sisi tukisoma katika historia twaona kwamba Firauni amejenga kubwa kuliko hili na amefanya makubwa kuliko haya. Thumma ahlaka Allahu Firaun, lakini baadaye Mwenyezi Mungu akamwangamiza Firaun. Wa ata ala ma bana wa shayyad, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akayabomoa yale yale vile aliyoyajenga Firaun, yote kayabomoa bomoa. Wewe umeitwa, umealikwa, ukaangalia uzuri wa jumba, wafika pale waambia nyie nini mwashangaa mwaliangalia hili jumba nini, nyumba hii mwadaika, Firauni amejenga zaidi ya haya. Wewe mwenye nyumba kama yuko karibu pale anasikia unamzungumza pale, atakuwa na hali gani? Lakini hii ndiyo ada, ndiyo tamaduni iliyokuwepo kwa wale watu wote ambao kwamba hawamuogopi isipokuwa Allah, hawaogopi mtu isipokuwa Allah. Hata mara moja tukiondoka kidogo tutarudi katika kipindi cha dola ya Abbasiya. Sisi tukisoma katika historia kuna dola ya Kiislamu ambayo iliongozwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na makhalifa wake wanne, kisha Umar bin Abdul Aziz pia anakuwa watano. Kisha kuna dola inaitwa dola ya Kiumawiya ambayo imeanguka mwaka 132. Baada ya pale dola iliyofuata ni dola ya Kiabbasia. Sasa katika hii dola ya Kiabbasia ni watawala hawa. Mara moja kuna mtawala mmoja wa hii dola ya Abbasia anaitwa Harun ar-Rashid. Huyu Harun ar-Rashid yeye naye pia alijenga kasri, jumba kama hili au kubwa kuliko hili alivyolijenga Hajjaji. Lilipokamilika lile jumba lake kujengwa na uzuri wake, akawaita watu waje wamsifie lile jumba na wamuombee dua. Na miongoni mwa watu walioalikwa, watu walioalikwa kwenda kuliangalia lile jumba la Harun ar-Rashid, kiongozi huyu wa Kiabbasia, mshairi mmoja na mtu zahid na mtu ambaye kwamba mashairi yake yanasifika ndani yamejaa uchamungu, yamejaa hikam, anaitwa Abul Atahiya. Huyu Abul Atahiya alivyoitwa na Harun ar-Rashid kwenda kuliangalia lile kasri na amsifie, Harun ar-Rashid akamuita Abul Atahiya, akamuita Harun ar-Rashid Abul Atahiya, akaingia Abul Atahiya katika lile jumba. Wakati yumo mule, Harun ar-Rashid akamwambia yule bwana, sif ma nahnu fihi min naimi dunya, ebu elezea, sif ma nahnu fihi min naimi dunya, tuelezee watuonaje sisi tunavoogelea katika neema za kidunia. Harun ar-Rashid anamwambia Abul Atahiya, ebu tuelezee watuonaje na ili jumba langu lilivyolijenga hili. Angalia Abul Atahiya maneno aliyomwambia, amwambia ish ma bada laka saliman fi dhilli shahiqati alqusur, amwambia ishi Vile unavyopendelea ukiwa katika hali yako ya afya, ukiwa katika hali yako uzima, katika majumba kama haya, ogelea katika neema. Yani hapo anamsifu sifu, ishma bada laka saliman fi dhilli shahiqati alqusur yus'a ladaika bima ishtahaita lada sabahi wa fil bukur. Amwambia kila unachokitamani utakuwa unaletewa asubuhi na jioni, watu watakuwa wanaenda mbio. Wakati Abul Atahiya anasoma mashairi haya, maneno haya, sikaambiwa awasifie, awaelezee, hebu tuambie tuko vipi sisi katika hizi neema. Ambia ishi wewe uko kwenye neema nzuri na hali yako ni salama. Yus'a ladaika bima ishtahaita, kila unachokitamani kinaletwa kwako. Fi sabahi wa fil bukur, tena asubuhi na jioni na mchana, vyote vinaletwa kwako. Yule Harun ar-Rashid wakati anaambiwa maneno yale kwamba yeye yuko katika hali ya neema na anachokitamani kinakuja kwake, ikawa anamwambia yule Abul Atahiya, ahsant, ahsant, umesema kweli kwamba sisi tume katika hali ya neema na tunaogelea kwenye hizi neema na tunachokitamani katika hizi neema tunaletewa nacho. Baada ya kumwambia maneno yale akamwambia, fa idha nufusu taqaqat fi dhilli hashrajati sudur fahunaka ta'lamu muqinan ma kunta illa fi ghurur. Amwambia, nimekwambia mambo maneno mazuri, lakini fa idha nufusu taqaqat, ikifika wakati sasa roho ndio inataka itoke, ndio unataka ufe. Fahunaka, wakati huo, ta'lamu muqinan, utajua kwa yaqini, ma kunta illa fi ghurur, hukuwa wewe katika hizi unazoziona neema ulizokuwa nazo ili jumba, hukuwa isipokuwa katika jambo lenye kukudanganya tu. Hata uishi kwenye nyumba kiasi gani, masiri yako ni kwenda kuingizwa kwenye kaburi na wadudu ndio watakuanza kukushambulia pale. Fahunaka, wakati huo, taalamu muqinan, utajua hizi starehe zote tulizokuwa nazo, ma kunna, hatukuwa illa fi ghurur, hatukuwa isipokuwa katika ghurur. Yule Harun ar-Rashid baada ya kuambiwa maneno yale na Abul Atahiya alilia hatta rahimahu, mpaka wakamuonea huruma ahlu majlisi, wale waliokuwa kwenye ile majlisi yake wakamuonea huruma. Kilio pale kukawa na kuna waziri wa yule Harun ar-Rashid anaitwa Al-Fadl bin Yahya, yuko pale kwenye ile majlis, akamwambia ya Abul Atahiya, ewe Abul Atahiya, wewe inna amira almu'minin, hakika amiri wa waumini wa khalifata almuslimin, daaka, amekuita litasurrahu, ili upate kumfurahisha, lakini ulichokifanya wewe fa ahzantahu, umemwingizia huzuni tu. Mwenyewe amejenga jumba lake zuri, ilikuwa uje umwambie wewe uko kwenye neema, uko hivi, uko hivi, uko hivi, uko hivi, lakini wewe umekuja umwambia fa idha nufusu taqaqat fi dhilli hashrajati sudur fa hunaka ta'lamu muqinan ma kunta illa fi ghurur. Pia umemuhuzunisha. Amiri almu'minin Harun ar-Rashid akamwambia yule Al-Fadl bin Yahya waziri wake, akamwambia dauhu, mwacheni, hebu mwacheni, msimgombeshe. Fa innahu, kwani hakika yake huyu bwana huyu Abul Atahiya ametuona sisi tumevimbikiwa na tumejaliwa, tumejaa ghafla kwenye vichwa vyetu, amekuja atushtue, atuoneshe kwamba haya siyo maisha, hata uwe vipi, haya siyo maisha. Sasa tukirudi kwenye mkasa wetu, huyu Al-Hasan al-Basri naye alivyoitwa na Al-Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi, akawaambia wale watu waliokusanyika pale, nyie mwashangaa nini? Firauni amefanya makubwa kuliko haya, amefanya hivi, amefanya hivi, amefanya hivi, lakini viko wapi alipovifanya? Laita al-Hajjaj ya'lamu, akaendelea Al-Hasan al-Basri asema, laiti Hajjaji angejua anna ahla samai qad maqatuhu, wamemchukia huko juu, amechukiwa, wa anna ahla al-ard Kad gharruhu, watu wa ardhi wamemdanganya. Ah, wewe bwana, hiyo ndio nyumba, wewe bwana, hilo ndio gari, ah, wewe ndio unavyoishi hivyo, hayo ndio maisha, hayo ndio hivi. Wanakudanganya. Anakuambia ukweli ni yule anakuambia akhi, angalia akhira yako itengeneze, ndio la msingi. Lakini ukiona watu wanakusifia dunia yako, hawakuelezei kuhusu akhira yako, wanakudanganya. Ndio maana Hajjaj akaambiwa na Hasan Basri akaambia wale watu, jamani, huyu Hajjaj angejua kwamba huko juu amechukiwa na ardhi watu wanamdanganya. Wa madha yatadafaqu ala hadha alminwal, akaendelea anatoa maneno yake kama hayo, hatta ashfaqa alayhi ahadu samiina min niqmati alhajjaj, mpaka wale watu waliozunguka katika ile jumba sasa wanamsikia huyu bwana anazungumza maneno yale ya kutisha tisha, tena anazungumza mtu ambaye kwamba watu wanamjua huyu ni muuaji. Mmoja wa wale wasikizaji akamwangalia yule Hasan al-Basri akamwonea huruma, akasema huyu wakati wowote anakufa maskini. Akamwambia hasbuk, tosha tosha bwana, hebu kidogo bakisha. Akamstopisha yale mazungumzo, hebu tosha ya Aba Said, hebu hayo uliyozungumza yatosha. Faqala lahu al-Hasan, Hasan akaendelea akasema kumwambia yule bwana, laqad akhadha Allahu al-mithaqa ala ahli al-ilmi, Mwenyezi Mungu amechukua ahadi kwa wale wenye elimu, latubayyinunnahu linnasi wala taktumuna, kwamba mtayabainisha yale ya kweli kwa watu wala hamtoyaficha. Yani huyu bwana anamsimamisha asiendelee na mazungumzo, lakini Al-Hasan Al-Basri anamwambia Mwenyezi Mungu amechukua ahadi kwa wenye elimu, watabainisha yale yote ya kweli wala hawatoyaficha. Anakusudia vipi Al-Hasan Al-Basri? Anakusudia ile aya katika suratu Al Imran, wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu linnasi wala taktumuna. Allah amechukua ahadi kwa yoyote mwenye ilmu, walijua jambo hili halifai, basi watakiwa ulibainishe. Na man katama ilman lajamahu Allahu bilijami nari yauma alqiyama. Ukificha ujuzi wowote, wajua jambo hili halifai ukalificha, basi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna adhabu kubwa ya mtu ni msubiri, waliyadhu billah. Wa fil yawmi tali, siku iliyofuata sasa, mzee Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi hakuwepo pale. Siku iliyofuata dakhala al-Hajjaj ila majlisihi, Hajjaji sasa akaingia katika majlisi yake. Wa huwa yatamayazu min al-ghaidh, ghadhabu zikiwa zimemjaa tayari, amepewa habari kwamba Al-Hasani jana umewaita watu hapa, lakini yeye aje jana kaja kumwaga vitu vyote, kazungumza mambo ambayo kwamba mabaya mazito mazito. Waqala li ahli majlisihi, akasema kwa wale watu wa majlisi yake, tabban lakum, wajinga nyie, wasuhqan, na muangamie na muwe mbali kabisa. Yakumu abdun, anasimama mtu min abidi ahli al-Basra, katika vijitumwa vya watu wa Basra. Wayaqulu fina, na anasema kwetu sisi, mashaa, anachokitaka, an yaqul, anachokitaka kukisema. Thumma la yajidu fikum, kisha hakupatikani kwenu nyie, fikum man, yoyote ambaye kwamba atakemrejeshea maneno yake yale aliyozungumza, au kumkataza au yunkir alayhi, hakuna aliyopatikana. Wapumbavu nyie, akawatolea maneno mabaya kabisa Hajjaji kuambia wale watu wa ile majlisi yake, yaani jana mimi natukanwa na nyie mko kwenye hii majlisi na mwahudhuria, mwaona ujinga mlioje kiasi kwenu nyie. Wallahi, hapa Hajjaji, la asqiyannakum min damihi ya ma'shara aljubana, nitawanywesheni damu yake nyie waoga. Nitamleta hapa na nitamchinja, kisha ile damu yake ndio mtakoinywa nyie waoga wakubwa nyie. Thumma amara bisaif, akaitisha upanga, wanat'i, na lile zulia linalowekwa chini kwa ajili ya yule mtu akichinjwa, ile damu yake anguke katika lile zulia. Mtu akichinjwa Kunaikwa kama kitambara fulani, zulia fulani na kiti, alafu ndo anachinjwa, ile damu inaanguka pale. Akaitisha hivyo vitu viwili, fa uhdhira, vikaletwa mbele yake. Wadaa biljallad, akaita yule mtu wa kutoa adhabu, mchinjaji. Famathala waqifan baina yadayhi, akaja paka mbele yake yule mtu akasimama namna hii. Thumma wajjaha ila alhasani ba'dha shuratihi, akaamrisha baadhi ya askari wake waende wakamlete Alhasan al-Basri. Wa amarahum an yatuhu bihi, wakaambia mleteni kwangu mimi. Wama huwa illa qalil, haikupita muda mrefu, hatta jaa Alhasan, akaja Alhasan al-Basri mpaka pale kwa Hajjaj. Fashakhasat nahwahu al-absar, macho yakakodoka kwa watu wote wanamwangalia Alhasan al-Basri, macho yametoka namna hii. Wawajifat alayhi alqulub, nyoyo ikawa zinagonga juu ya Hasan al-Basri, watu wote wanamuonea huruma maskini, kwa sababu lile zulia la kwenda kuchinjwa limewekwa, upanga tayari uko pembeni. Falamma raa Alhasan as-sayf, Hasan alipoona ule upanga, waljallad, na yule jamaa mshughulikiaji, haraka shafataihi, akatikisa mdomo wake, kautikisa. Alisema nini hatujui. Thumma aqbala ala alhajjaj, akasogea mpaka kwa yule Hajjaji mkuu wa mkoa wa Iraq. Wa alayhi jalalul mu'min, na akiwa na utukufu wa mu'min, sio muoga muoga. Wa izzatul muslim, na utukufu wa muislamu. Wa waqaru da'iyati ila Allah, ana haiba yote ile, sio kama enda pale ni muoga muoga, unyenyekevu hivi hivi, kenda akiwa kajiamini kabisa. Falamma raahu alhajjaj, Hajjaji alipomuona Alhasan al-Basri ameingia katika hali ile, ala halihi hadhihi, katika hali hii, habahu, akamuogopa, ashadda alhaiba, akamuogopa kumuogopa sana. Waqala lahu, akasema kumwambia Alhasan, ha huna ya aba Said, njoo hapa e baba wa Said, njoo hapa, ha huna, njoo hapa, njoo ukae hapa. Thumma ma zala yuwassi'u lahu wa yaqul, anamwekea nafasi huku akiendelea kusema ha huna, ha huna, sehemu yako hii hapa, njoo ukae sehemu hii hapa. Wannasu, na watu katika ile majlisi wote, yandhuruna ilayhi fi dahsha, wanaangalia katika hali ya mshangao. Huyu kaitwa sasa, mbona akaribishwa karibu sasa pale, ai kwa karibu sasa. Wastighrabi, na mshangao, hatta ajlasahu, mpaka akamkalisha ala firashihi, katika tandiko lake lile, akamwambia kaa hapa bwana. Walamma akhadha alhasan majlisahu, Hasan alipokaa pale kwenye ile majlis, iltafata ilayhi alhajjaj, Hajjaji akamwangalia namna hii, wajaala yasaluhu, akawa anaanza kumuuliza an baadhi umuri dini, baadhi ya mambo ya dini. E bwana, nini hukumu ya jambo fulani? Yule jamaa anatoa fatwa. Nini hukumu ya jambo fulani? Hasan anatoa fatwa. Nini jambo hili hukumu yake? Anampa fatwa. Ameitwa kwa ajili ya kunyongwa, sasa anatoa fatwa pale kwenye ile majlisi. Wal Hasan yujibuhu an kulli mas'ala bijananin thabit, akiwa na moyo umetulizana, wa bayanin sahir, na ufasaha, kwa sababu yeye amesifika na ufasaha, wa ilmin wasi, na elimu yake ilivyokuwa pana. Faqala lahu al-Hajjaj, Hajjaji akasema kumwambia Al-Hasan, anta sayyidul ulama, wewe ndio mabwana wa wanawachuoni wote, ya Aba Said, ewe baba wa Said. Thumma daa, kisha akaitisha pale Al-Hajjaj, akaitisha mafuta mazuri ambayo kwamba yanatumika kunukizishwa wale watu wakubwa wakubwa. Watayyaba lahu biha lihiyatahu wa wada'ahu, akamtia kwenye ndevu zake akampakapaka, kisha akamwaga. Walamma kharaja Al-Hasan, Hasan alipotoka kwenye ile majlis, min indihi tabi'ahu hajibu al-Hajjaj, wakati anatoka kwenye ile majlis, yule bodyguard wa Hajjaji akamfuata nyuma, anayekaa pembeni mwa Hajjaji, mlinzi wake wa karibu, akamfuata nyuma nyuma. Waqala lahu, akamfuata akamfuata mpaka alipomkaribia, ndo ako nje sasa, akamwambia ya Aba Said, ewe baba wa Said, Laqad daaka al-Hajjaj, yule bodyguard anamwambia Hasan, Hajjaji amekuita hapa lighairi ma faala bik, lakini alichokuitia sio alichokufanyia kabisa. Wa inni raaituka, wewe alikuwa amekuita hapa na tayari upanga ulikuwa umeuona umewekwa na lile zulia la kuwekwa damu imwagike pale tayari, na wewe hata kabla hujakuja Hajjaji ilikuwa kishatangaza kwamba wewe leo anataka tunyweshe damu yako kwa yale uliyozungumza jana, lakini amekufanyia kitu sio kile ambacho tumekiona kabisa. Lakini inni raaituka indama aqbalta, nimekuona wakati unaingia, wa raaita saifa, na ulipouona ule upanga, wa nat'a, na lile zulia, kad harakta, ulitikisa shafataika, midomo yako, famadha qult, ulisema maneno gani wewe? Nimekuona wewe wakati waingia hapa kwa Hajjaj, ulipoliona lile panga ukaliona lile zulia, nilikuona unatikisa mdomo wako, kitu gani wewe ulichokisema? Hebu tuambie. Al-Hasan al-Basri aulizwa na hajibu wa Hajjaj, bodyguard wa Hajjaj. Angalia majibu aliyomjibu. Akamwambia, sikiliza, nitakwambia nilichokisema. Nilipouona ule upanga, nilipomuona Hajjaj, nikaona zile ghadhabu zake, nilichokisema mimi, ya waliya ni'mati. Anamzungumzisha sasa, anazungumza na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe msimamizi wa neema zangu zote, we lolote ulilokuwa nalo binadamu, ikiwa jambo lile la kheri, jambo lolote binadamu uliokuwa nalo, msimamizi wa lile jambo wa ukweli hasa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio anekusimamia watoto wako ukawaona wako kwenye taa yako, ndio anekusimamia mkeo ukakumwona na kuheshimu, ndio anekusimamia uje msikitini kama muda kama huu ukae usikilize darsa. Hizo zote ni neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Al-Hasan al-Basri anasema, nilisema ya waliya ni'mati, ewe msimamizi wa neema zangu, wa maladhi inda kurbati, na kiliwazo changu wakati wa shida zangu. Amma yujibu almutarra idha daa, wewe unapokuwa na matatizo yako, una maradhi, una mitihani imekuzonga, una dhiki zote, nani kiliwazo chako katika hiyo hali uliyokuwa nayo? Ni Allah peke yake, hakuna mwingine. Na kila zile shida binadamu unapokuwa ndio uko nazo, zimekutinga zimekutinga zimekutinga, ule ukaribu wako wewe kwa Allah subhanahu wa ta'ala watakiwa uzidi zaidi. Wanaochuoni wanasema kuna wakati Allah subhanahu wa ta'ala binadamu humwangushia neema mbalimbali, kampa uwezo, ana nyumba, ana gari, ana hichi, ana watoto, yani akiangalia neema zote zimemzunguka binadamu anazo, lakini binadamu huyu humkuti kukaa akamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, humkuti kabisa. Bali binadamu huyu unamkuta analiangalia lile dogo alilolikosa, ndio unamuona anakuwa na ilhah, anakuwa na pupa na hirsi ya kumuomba Allah lile alilolikosa ndio alipata, lakini haangalii zile neema nyingi alizokuwa nazo, anazisahau kabisa. Sasa ukiwa katika hali kama hiyo ya kumsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala na uko kwenye neema, wajua Allah anakupenda, amekupa neema, humkumbuki ukamshukuru, na anataka uwe karibu na yeye. Anachokifanya nini? Allah anakuangushia mitihani. Ile mitihani sio kukuchukia, bali kwenye ile mitihani anataka urudi kwake yeye. Si amekupa neema, umeshindwa kuzielewa zile neema, ukajiweka kwake karibu kwa zile neema. Sasa Allah wakati mwingine anakuonja na mitihani, kupitia ile mitihani wewe ndio utamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walladhi yusayyirukum fil barri wal bahr hatta idha kuntum fil fulk wajarayna bihim birihin tayyibatin wa farihu biha jaatha rihun asifun wajaahumul mawju min kulli makanin wa dhannu annahum uhita Bihim da'u Allaha mukhlisina lahu ddin. Mwanzo walipokuwa kwenye neema, huenda binadamu anasahau kabisa hata kumshukuru Allah. Sasa Allah ili akuvute anakuingiza kwenye mitihani. Wa idha an'amna 'ala al-insani a'rada wa na'a bijanibihi wa idha massahu sharru, anachokifanya nini? Fadhu du'ain aridh, anafunguka kwenye dua. Kwenye neema ulimsahau, kwenye mitihani utakuja kwake yeye. Sasa Al-Hasan al-Basri anamwambia Allah, anazungumza na Allah, ya waliya ni'mati wa maladhi inda kurbati ij'al niqmatahu alayya bardan wa salaman kama ja'alta an-nara bardan wa salaman ala Ibrahim. Ewe msimamizi wa neema zangu na kiliwazo changu wakati wa shida zangu, ij'al niqmatahu, zijalie ghadhabu za huyu Hajjaj, alayya, juu yangu mimi, bardan wa salaman, ziwe baridi na salama, kama ja'alta an-nara bardan wa salaman ala Ibrahim. Hivi leo moto ambao kwamba ameokolewa nao Ibrahim, moto ule na ghadhabu za Hajjaji zipi ni nzito? Bila shaka moto ni mzito zaidi. Sasa Allah ikiwa amemuokoa Nabii Ibrahim kutokamana na moto, ashindwe kukuokoa wewe kutokamana na ghadhabu za Hajjaji? Amwambia ij'al nikmatahu alayya bardan wa salaman kama ja'alta an-nara bardan wa salaman ala Ibrahim. Amwambia hayo ndiyo maneno mimi niliyoyasema wakati naingia kwa Hajjaji, sina jengine nilolisema. Baada ya kusema maneno hayo, kilichotokea nini? Yule bana ni kukaribishwa, kuambiwa njoo ukae hapa, akakirimiwa na aina mbalimbali za ukarimu na bali kuulizwa na maswali, na mwisho yote kabla ya kuondoka, Hajjaji bin Yusuf al-Thaqafi alichokifanya nini? Ni kumtia udi na manukato Al-Hasan al-Basri. Pamoja na dhikri zote hizi unazoziona, lakini Al-Hasan al-Basri kuna mkasa mmoja tutaendelea nao. Kuna mara moja aliingia sokoni, unaweza ukaona basi huyu ajua dua nyingi. Basi kuna watu pia wanazijua zile dua na wanajua kunong'ona na Allah subhanahu wa ta'ala. Mara moja Al-Hasan al-Basri alikwenda zake sokoni. Alipofika kule sokoni akanunua alichokinunua katika bidhaa mbalimbali. Kanunua vitu vingi, kanunua hichi, kanunua kile, kanunua hichi, wanavyoelezea wanawachuoni, watu wenye ilmu zao wanavyozungumza mikasa kama hiyo. Baada ya kumaliza kununua vile vitu, ikawa anasubiri Hamal, yule mtu mbebaji, aje abebe ule mzigo wake. Kakaa pale sokoni anasubiri nani ambaye kwamba atakuja kubeba huu mzigo wangu, nani ambaye kwamba atakuja kubeba. Kidogo akapita jamaa mmoja, mchukuzi wa mzigo. Hasan al-Basri akamsimamisha yule bwana, akamwambia, hadha, ewe fulani, ewe mtu, wewe unafanya shughuli hii, nina mizigo yangu hii, naomba unichukulie. Yule bwana akamwambia, hubban wa karama, kwa heshima zote na taadhima zote, ewe sayyidi wangu, sababu anajulikana Al-Hasan al-Basri, nitakubebea mzigo wako. Ni sokoni hapo, mtu anataka kubebewa akabebewa. Wakati wale wawili wanaondoka, Al-Hasan al-Basri na yule bwana mbebaji mizigo, yule bwana njia nzima anazungumza maneno haya mawili tu, alhamdulillah astaghfirullah, alhamdulillah astaghfirullah, alhamdulillah astaghfirullah. Anayakariri ya maneno, anayakariri ya maneno, anayakariri ya maneno mpaka wakafika nyumbani kwa Al-Hasan al-Basri. Al-Hasan al-Basri alipofika na yule bwana, walipofika, lamma wasala, walipofika pale, akachukua hela za kumkabidhi yule bwana sehemu ya kazi yake alichokifanya, akamwambia hii hapa ni nasibu yako, fungu lako katika hii kazi. Yule bwana akachukua burungutu lake akaeka mfukoni, lakini akamwambia kabla hujaondoka, Mimi nataka nikuulize jambo wewe. Yule Hasan anamwambia yule mchukuzi wa mzigo, nataka nikuulize jambo. Huna wirdi, huna dhikri nyingine uliohifadhi zaidi ya hizi dhikri mbili? Wewe huna chengine ulichokuhifadhi chochote wewe? Yani wewe katika dhikri unayojua ni alhamdulillah na astaghfirullah. Akamwambia la ya sayyidi, hapana ewe sayyidi wangu, mimi nahifadhi nisfa alquran, ana ahfadhu nisfa alquran, mimi nahifadhi nusu ya Quran, isipokuwa nadhartu ila nafsi, nimeiangalia nafsi yangu, fawajadtuha, nikaikuta hii nafsi yangu iko baina ya hali mbili. Sikiliza kwa makini. Tumemwona Al-Hasan al-Basri ametuletea ule uradi wake wa kusema kwamba ya waliya ni'mati wa maladhi inda kurbati, tukaona ni dhikri kubwa. Msikilize sasa, huyu ni mbebaji mzigo, amekithirisha dhikri mpaka amefika kwa Al-Hasan al-Basri. Al-Hasan anamwambia wewe huna dhikri nyingine zaidi ya hizi mbili, alhamdulillah na astaghfirullah. Awambia inni nadhartu, mimi nimeiangalia ila nafsi, fawajadtuha baina halaini, nikaikuta nafsi yangu ime baina halataini, iko katika hali mbili tu. Hali ya kwanza, ni'matun min Allah, nimejikuta mimi niko kwenye neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alayya, ziko juu yangu, tastahiqu alayya, inastahiki hizo neema zilizokuwa juu yangu nizishukuru, nimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikajikuta katika hali hiyo, nasema nini? Alhamdulillah. Yani leo mimi nimekuchukua wewe sokoni mpaka hapa, nimebeba huu mzigo, najikuta natembea, kuna watu hawawezi kutembea, naangalia, kuna watu hawawezi kuangalia, na hema, kuna watu hawawezi kuhema. Hali hii nimejikuta sina zaidi ya kusema nini? Alhamdulillah. Lakini nimejikuta hapo hapo nina taksirun, nina mapungufu mengi fi haqi rabbi, katika haki ya Mola wangu. Nikajikuta kwa taksiri ile, mapungufu yale niliyokuwa nayo, sina isipokuwa kusema nini? Astaghfirullah. Una cha kusema Al-Hasan al-Basri. Al-Hasan al-Basri akamwangalia yule bwana akasema maneno yake, akasema watu wote wote watu wanafiki kuliko Al-Hasan, hata wabebaji mizigo wanafiki, wamebeba fiqhi katika vichwa vyao, fiqhi ile ya mshinda Hamman mbebaji mizigo, afqahu, ana fiqhi zaidi minka ya Hasan, kuliko wewe Hasan. Anaiambia nafsi yake. Si umeniuliza wewe kwa nini mimi sina uradi mwingine zaidi ya kusema alhamdulillah na kusema astaghfirullah? Nimekwambia mimi nimejikuta niko katika hali mbili katika hii dunia. Ima nimezungukwa na neema, zile neema sina budi zaidi ya kusema nini? Alhamdulillah. Ima nimejaa mapungufu, nikiangalia nimepewa hichi lakini sina ninachokifanya, najikuta nasema nini? Astaghfirullah. Ndio binadamu. Ima uwe katika alhamdulillah, ima uwe katika nini? Istighfar ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha katika yale ambayo kwamba umemkosea. Hao ndio wakati zama za Hasan watu walikuwa wakiishi namna hiyo. Na mara moja Al-Hasan al-Basri huyu huyu alikusudia kwenda Makkah al-Mukarrama kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada ya hija. Akatoka akaenda zake mpaka Makka. Alipofika Makkah al-Mukarrama kwenda kufanya ibada ya haji, kule akakutana na mtu ambaye kwamba muuzaji vitambaa tambaa. Mtu anauza vitambaa kwenye duka lake. Alikusudia duka kwenda kununua baadhi ya bidhaa. Alipoingia pale dukani akamkuta yule mwenye duka, akamuuliza, hii unauza bei gani? Ah, wallahi hii imenunua kadha na uipate isipokuwa kwa bei kadha. Wallahi hii imenunua kadha isipokuwa hii bei kadha. Wauzaji hao mara nyingi Masaudi, hii imenunua kadha, hii faida yangu mimi sina hapa isipokuwa shilingi 10. Anaapa lakini viapo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba mfanyabiashara mwaminifu Atakuwa naye siku ya Kiyama. Al-Hasan al-Basri alipomuona yule jamaa na hapa hapa, akamwambia, akasema kuiambia nafsi yake, siwezi kununua kwa mtu ambaye kwamba anakithirisha nini viapo kiasi hichi. Akatoka kwenye lile duka akenda kwenye duka jingine, akanunua kile alichokihitajia, akatoka akamaliza shughuli zake. Baada ya sanatain, baada ya miaka miwili, Al-Hasan al-Basri akarudi tena Maka pale pale kukusudia kwenda kufanya ibada vile vile. Lakini mara hii alipofika Maka akalikusudia tena duka lile lile aliyokwenda, akamkuta yule bwana muuza vile vitambara ametulia, ni mtu hadi kimya, viapo havipo, kanyamaza. Akimuuliza kitu hichi bei gani? Ha, hii dinar au hii dirham, hii bei gani hii kitu? Anamtajia bei, wala hakuna kiapo katika mazungumzo yake. Al-Hasan al-Basri akamuuliza yule bwana, kimeshuka nini kwako wewe mpaka kutoka kwamba ni mtu muapaji nyuma miaka miwili nyuma nilipokuja dukani kwako mpaka leo nimekukuta huna kiapo, huna chochote, twauziana tu kwa utaratibu tu mzuri. Yule bwana amwambia, mwaka ule uliokuja nilikuwa mimi nyumbani kwangu nikipeleka kitu kidogo, ndio nimeuza nimekipeleka kidogo ndanacho nyumbani kwangu. Basi yule mke wangu nikimkuta nyumbani, wa bwana anasema ihtaqarathu, anakidharau kile kitu. Nimempelekea kidogo, bwana hichi leo mmepata hichi, ihtaqarat, anakidharau kile kitu. Na nikimpelekea na kingi anakifanya ni kidogo. Ndio nini hichi? Kikenda kidogo anakidharau, na kikenda kingi anakifanya kidogo. Ndio mke niliokuwa nao. Kwa nilikuwa nikiminyana kivyovyote mimi, lakini nyumbani kwangu huko lazima nipeleke kitu. Lakini Mwenyezi Mungu kwa kudra zake na rehema zake, yule mke aliondoka, alifariki. Sasa hivi mimi nina mke mwingine. Hasan anaambiwa na yule muuza duka, mwambie sasa hivi nina mke mwingine, baada ya kufa yule mke nimeoa mke mwingine. Huyu mke niliokuwa naye sasa hivi nikitoka nyumbani unisindikiza mpaka mlangoni, ananiambia ittaqillaha, muogope Mwenyezi Mungu, wala tut'imna, wala usije ukatulisha sisi illa tayyiba, isipokuwa vizuri. Nenda huko kazini kwako, ofisini kwako, lakini ukumbuke kwamba usije ukatulisha isipokuwa kitu kilichokuwa kizuri cha halali. Injitana, ukiwa utatujia na sisi bikalili, ni kwa kidogo, katharnahu, tutakifanya kiwe kingi. Angalia mke, maneno mazuri anamwambia mumewe, ukija na kidogo tutakifanya kiwe kingi, lakini ukiwa hutotujia na kitu chochote ukaja mikono mitupu, aanna, tutakusaidia sisi, tutajua tutalitatua vipi. Mke huyu nilimweka nyuma kwangu, nyumbani kwangu, ndio maana ulikuwa unaniona sasa hivi sina viapo, kwa sababu nikirudi na kidogo yule mwanamke anakiona kingi, na nisiporudi na kitu pia anasema atanisaidia. Lakini kivumbi kilikuwa ncha yule wa mwanzo, nikienda na kidogo anakidharau, na nikienda na kingi basi anakifanya ni kidogo. Ndio maana ukiwa na mke ambaye kwamba yuko katika sifa kama hizi, kile kidogo kwako anakiona kingi, na kile kingi anakiombea baraka, na kama kipo hakipo basi anashukuru Mwenyezi Mungu na mnalitatua neema hiyo, mshukuru nayo Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah kwenye Qur'an Karim ameshatuambia, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum, baadhi ya wake zenu na baadhi ya watoto wenu watakuwa ni maadui kwenu nyie. Kana vile Allah atutahadharisha kwamba hawa kama watakuwa ni maadui, adui anakuamrisha nini? Anakuamrisha yale mambo ambayo kwamba sio mazuri. Ukipata yule ambaye kwamba anakuamrisha mazuri, mshukuru naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiendelea, Walaqad kathurat, na kwa hakika yamekithiri mawaqifu Al-Hasan Al-Basri, hadhihi mawaqifu kama hizi tulizozitaja za Hajjaj, maulati wal umarai, fakana yakhruju min kulli minha, ilikuwa kila tukio linalomnasa akiingia katika sehemu ya matatizo, basi ilikuwa akitoka na usalama hali ya kuwa amesalimika. Min dhalika, katika hilo tukio jingine la mwisho tamalizia nalo, sijui jamani muda, maana saa yangu iko nyuma na hisi dakika 5. Tumalizie hili jamani la mwisho, alafu tufunge darsa. Katika hayo matukio tumeelezea matukio mengi. Katika matukio, miongoni mwa matukio aliingia Al-Hasan Al-Basri akaokoka na tukio hilo, ni hili hapa la mwisho tunalomaliza nalo. Min dhalika, katika hayo matukio, annahu ba'da an intaqala al-khalifatu Zahid Umar bin Abdul Aziz ila jiwari rabbih. Umar bin Abdul Aziz tushemsoma hapa, alipofariki huyu khalifa huyu wa kidola ya Kiumawiya, lakini alikuwa mwadilifu, alikuwa ni khalifa anayepigiwa mfano katika uadilifu wake, tumemsoma sana. Sasa huyu khalifa huyu alipoondoka kwenye hii dunia, uongozi ukatoka kwake yeye baada ya kufariki ukenda kwa mtu mwingine anaitwa Yazid bin Abdul Malik. Yeye ndio akawa kiongozi, akawa ndio pale yuko yeye ndio kiongozi wa dola ya Kiislamu yote. Akamtawalisha wala ala al-Iraq, akamfanya kiongozi wa Iraq bwana mmoja anaitwa Umar bin Hubaira Al-Fazariyu, akamfanya ndio kiongozi wa mji huo ule ambao kwamba alikuwa akiutawala Hajjaj. Hajjaj naye amekufa, umekuja uongozi mwingine wa Yazid bin Abdul Malik. Yazid bin Abdul Malik anapanga uongozi wake, akamweka pale Iraq bwana mmoja anaitwa Umar bin Hubaira, akamwambia wewe ndio uwe kiongozi hapa. Thumma zadahu bastatan fi sultani fa adafa ilayhi Khurasana aidha, akamwongezea pia Khurasan awe ni kiongozi wake. Akamwambia usitosheke na Iraq, nakupa na hii Khurasan pia uwe kiongozi wake. Wasara yazidu fi nnasi siratan ghaira sirati salafihi alazim, lakini huyu kiongozi Yazid bin Abdul Malik wa kidola ya Kiumawiya hakuenda kama vile alivyoendelea mtangulizi wake Umar bin Abdul Aziz. Umar alikuwa mwadilifu, yeye akawa tena kabadilisha mambo, akaweka mambo juu chini, chini juu, akawa mambo si ya uadilifu tena katika mji dola ya Kiislamu. Fakana yursilu, ikawa huyu Yazid bin Abdul Malik yeye ndo khalifa, kamfanya kiongozi wa nchi ya sehemu ya Iraq, mji wa Iraq, kamfanya huyu Umar bin Hubaira, ikawa anamtumia barua kila wakati, anamtumia vitabu na anamuamrisha kwenye mambo yaliyokuwa kwenye hicho kitabu. Mmekuamrisha mambo humo uyafanyie kazi bwana, usije ukaacha kuyafanyia kazi. Wakati mwingine katika ile barua inakuwa inabeba mambo ambayo kwamba yanaendana kinyume kabisa na dini na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini anaamrishwa yule bwana Umar bin Hubaira ayafanyie kazi yaliyokuwemo kwenye ile barua. Fadaa Umar, huyu sasa kiongozi wa Iraq, alipoona kwamba anaamrishwa mambo ambayo kwamba hayaeleweki na khalifa wake, akawaita watu wawili, akamuita Al-Hasan al-Basri wa Amir bin Shurahabil. Hasan al-Basri na Amir bin Shurahabil. Al-Hasan al-Basri na Amir bin Shurahabil, akawaita akawaambia, na waombeni muje ofisini kwangu nina mazungumzo na nyie. Akatoka Hasan na Amir wakenda zao mpaka kwa yule wali wa Iraq Umar bin Hubaira, wakafika mpaka ofisini kwake, sehemu ambayo kwamba ina majlisi yake. Waqala lahuma, akasema huyu kiongozi Umar kuambia hawa aliwaita hawa wanaochuoni wawili ambao mmoja ni Ash-Sha'bi na mwingine ni huyu Al-Basri, Al-Hasan Al-Basri na Amir Ash-Sha'bi.
Akamwambia, nimewaiteni hapa na mazungumzo na nyie. Wale mabwana wanasikiliza, wote ni wanaochuoni hawa. Inna amira almu'minin, hakika amiri wa waumini Yazid bin Abdul Malik amenifanya mimi ndio kiongozi kwenye huu mji wa Iraq, na mimi ni wajibu juu yangu ya kumtii, na ameniweka ni kiongozi kama hivi mnavyoona. Lakini katika mambo changamoto ninazokutana nazo, yursilu ilayya ahyanan, baadhi ya nyakati ananitumia kutuban, vitabu, na ananitumia barua zake, yaamuruni fiha, na ananiamrisha kwenye hizo barua, biinfadhi ma la atmainnu, kutekeleza mambo ambayo kwamba hayatulizani moyo wangu kwenye uadilifu katika hayo mambo. Ananiamrisha fanya hivi, fanya hivi, nikiangalia yale mambo yenyewe naona kama yako kinyume na uadilifu. Sasa nimewaiteni nyie Al-Hasan Al-Basri na wewe Amir Ash-Sha'bi, nimewaiteni nyie watu wawili munipe ushauri katika haya mambo. Kiongozi wangu, walii wangu ananiamrisha mambo haya na haya. Angalia majibu sasa waliomjibu hawa watu wawili walimjibu kitu gani? Inshallah biidhnillah wiki ijayo ndio tutaanza nayo hao majibu ambao kwamba waliomjibu kumshauri huyu amiri afanye kitu gani, ikiwa kiongozi anamwamrisha, kiongozi wake wa juu anamwamrisha mambo yanaenda kinyume na dini, walimjibu vipi na walimwelekeza vipi? Inshallah biidhnillah katika juma linalokuja tutaendelea nalo. Allahumma ij'al jama'ana hadha jama'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma wala tada' fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم استرنا في الدنيا وارحمنا في الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.